Hapa nitasimama sana hapa. Ndugu zangu katika imani, hapa tuna vitu tumevizungumza katika hadithi moja. Kwanza, kwenda kuwalangua, kuyachukua magari ya watu wasiofahamu na kuwadanganya, hii ni haramu. Ya pili, unapokwenda dukani, hata ukiwa na ndugu yako mawili hajui soko, mwambie bwana, wewe chukua pesa utaninunulia. Vile utakapofika ndio hivyo hivyo, utakaporidhia utakachonunua na mimi nakubali hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe mwenye pesa inabidi uwe bubu, unaangalia mpaka anafika alikofika, basi khalas. Lakini sio wewe unaenda na mtu alafu akianza kununua, wamefika karibu na elewana, hapo umepigwa, wallahi haram, umevuruga biashara. Ungeichukua ile kazi kuanzia mwanzo. Kwa Uislamu unataka watu waamiliane wao na wao. Sasa angalieni lingine ambalo ni hatari sana. Leo katika milango yetu tuna vijana tumewaweka nje, wako nje. Nikitoka mimi naingia dukani au mwingine naingia na mtu kutoka nje au kwenye meza si yake, mimi nakwenda naye nauziwa. Haki mtu anakuuzia, anamrudishia yule pesa, anaweza kuchukua mpaka 50,000 zako wewe. Ina maana ni maridhiano baina yake na huyu. Kwa hiyo wewe unaangalia huyu mtu ameibiwa hapa, si sahihi. Huyu wewe kama ni kamishina wako mtengenezee mazingira, lakini si kumwachia amdanganye mtu. Ameingia mtu, wewe ndio umuuzie na ile bei anunue iliyoko, sio kumpandishia. Alafu baadaye unasema albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraka. Nani na nani? Lakini wenye kuuziana wana khiari pale watakapokuwa wafanyaji hawajaachana. Taibu, huyu mimi ni mwenye duka mpaka kwenda hiari, sio mwenye duka. Je, huyu ni mwenye meza? Sio mwenye meza. Huyu kanichukua mimi anichune, achukue kwangu, hii ni haramu. Ya kwanza. Ya pili, mtu anaingia kwenye duka la mwenzako au kwenye fremu ya mwenzako au sehemu ya biashara, wewe unamvuta unamwambia njoo huku, hii ni haramu. Hii ni haramu. Huu ni uvurugaji wa nini? Ni uvurugaji wa biashara.